Nimeona na macho, macho ndio nipeleka nikaona. Before niende kwa analysis ya Senior Dave, wacha nifanye analysis ya Oscario na huyu mganga na huyu daktari na huyu nani, how do you call him? Mato, Amanda, Jack na mama yake na baba ya Amanda, the step brother Amanda. Sasa mimi hapo nilikuwa nangoja, and I hope huyu daktari ni mkali kama daktari ya Masafiri, Msafiri ama Masafiri, I don't know. Sasa haki lazima ipatikane, na mimi kitu nataka tu Jack apate mali zake. That's the only thing. I don't, sitaki kitu ingine. Jack akishapata mali zake, hiyo story iishe hivyo na iende hivyo, to chip another topic. Lakini before Jack apate mali zake, mimi sitakuwa na amani, sitakuwa na furaha, nitakuwa nimekasirika, nitakuwa sasa muna hiyo itakuwa sasa mnadhulumu huyu kijana, mnadhulumu huyu kijana. We need Jack to get back his wealth, apate nyumba yake, apate pesa zake zote Jack, so that you can move on with your life. Tafute msichana ambayo she's not after your wealth. Tafute mtu ambayo atakuaccept venye uko, ukiwa mfupi, manake msichana naye anacheat kila mtu. Ukuwe mfupi atakucheat, ukuwe mrefu kama Goliath bado atakucheat, ukuwe katikati atakucheat, ukuwe hauna pesa ama uko na pesa bado utachitiwa tu. Ndio maana mimi nilisemanga kama unataka mume ambaye hautamcheat, zaa mume wako, zaa yako, mkae naye. Manake sasa hapa Jack wewe, alafu Jack wewe sio sa Jack, mbona mnapenda mtu sana hadi mnaweka kwa roho? Unajua siku mtakosana utaumia sana, inaumizanga. Umetega tu masikio, unataka kujua huyu amekutext ama hajakutext. Kama hajakutext unamtafuta, yani hauna time ya kufanya kitu kingine, au unafikiria tu huyo msichana ama unafikiria tu huyo mwanamume. Loves kama hizo ziliisha kitambo, na acheni ufala ya kupenda mtu unaweka kwa roho. Tecno Spark 10 pumbavu. So wewe Mama Manda, Mama Manda, uko na laana kubwa sana. Wewe Amanda, wewe, this thing will end up bad on your side. It will end bad on your side. First, huyu jamaa anajiita Mato ni mjeuri, that's number one. Ujue Mato ni mjeuri, huyu askari huyo ni mjeuri, anajiona ya kwamba yeye ni polisi mkuu, sijui ndugu yake, sijui baba yake ako na cheo kubwa kwa serikali, kuna mali anaweza pelekwa, but anasahau ya kwamba hao mambo ya serikali siku hizi asaidie watu. Sasa hii tuko na daktari, utanyoroswa maviboko, lazima uregeshe mali za Jack. Unasema utatumia njia ingine ya kurecover, hata akikuletea hakuna njia utatumia. Wewe kwanza unafaa ukuwe zombie. Zombie ni ile kitu hajielewi. Unaona venye Elvis ameweka mkono yake pale kwa studio, lakini ameshikwa ikakuwa sawa. Wewe unafaa uweke mwende wazimu. Kitu nzuri, kitu ambayo nimeona ni nzuri, hii kesi imeanguka kwa mtu ambayo amejua uchungu ya amejua ile uchungu mtu anapitia. Tena ameanguka kwa mkono wa mtu ambaye kuna daktari mkali. So Oscario, may God bless you for that good job. You need to help Jack. Huwezi mdhulumu mtu kwa sababu yeye ni Mkongo. Huwezi mcharaza mko. Mimi huyu jamaa alicharaza Jack makofi hadi nikaona tu kweli huyu mtu mkubwa kuna mali zake na pesa zake anapigwa makofi hivi. Na Jack, let me tell you, shika mkono ya huyo mzee, usimtupe mzee. Mzee kwanza sielewi, huyo mzee anajiita Baba Mada ajielewi, hata kuimuona venye anaongea, hata ndio maana unapata huyu mwanamke anamtawala, anaona tu kama yeye ni takataka mbele yake. So mimi nilikuwa naomba hivi, Jack, hakikisha umepata mali zako, hata hiyo nyumba Hiyo nyumba unafaa uuze. Ukipata hizo document, badilisha hizo document kuwe kwa nyumba ya, kwa namba kwa nini yako. Hata usiuze, manake ukiuza huyo polisi atakuja kusumbua hapo. Huyu polisi need to get punishment. Na hiyo boma ikingwe, hadi akifika tu kwa gate hivi anapiga tu kona anarudi. Ama hiyo boma ikingwe, akijua mahali iko,
Akili inapotea.
akishika barabara anaenda huko. Instead of aende huko, yeye anaenda Kisumu.
Wow.
Na nyumba iko Nairobi.
Noma sana.
Apotea, akipotea hivyo mara tano hivi, atasahau hiyo mambo na hiyo mambo itaenda hivyo.
Noma.
Huyu bwana, si wewe ni Mkongo bwana, si uroge huyu mzee. Wewe ni Mkongo na wewe ni mfupi kama kijiko, oroga huyo mzee.
Noma sana.
Hadi noma sana. My friend,
Noma sana. Hizo ni gani?
hii dunia ina balance.
Ao.
But I know this matter will come to regret. That what I know. And take that to the nearest bank. Mato will come to regret. Kwa sababu gani? Kwa sababu juu saa hii tumeshajua hii ni mchawi, na kuna mafans wengine walikuwa wanasema hii si kawaida. Maanake normal mama anapanua miguu yake na mtoto yake pia anapanua miguu yake pamoja kwa kitanda moja na anakula na mzee mmoja. Hiyo ni uchawi, sio maombi. Hiyo ni uchawi, hiyo ni uchawi. How you take control over someone's wealth. Ndio maana ulikuwa unaona huyu mzee huyu Mato anadharau hata huyu Amanda na mama yake anawadharau kwa sababu ameshajua, amejua amenyakua mali za wenyewe. Mali umenyakua ni yako, utajua haujui. You know what you don't know. Kama ungekuwa umependa huyu Amanda, ungewacha hizo documents ibaki tu kwa jina lako. Mbona unazibadilisha zinaenda kwa jina yako? So hiyo kitu kama hiyo hatutakubali. Oscario, do your job.